Nia na madhumuni ya mradi wa bonde la mto Msimbazi unaofadhiliwa na Benki ya Dunia ni sera ya muda mrefu ya Benki ya Dunia katika kusaidia maboresho ya miundombinu katika jiji letu la Dar es Salaam na pia katika maeneo mbalimbali ya Tanzania. Nafahamu kwamba Benki ya Dunia wana kitengo ambacho kiko hapa kinafanya kazi na TAMISEMI kwa ajili ya kuendeleza mabarabara, kujenga masoko, kujenga mazahanati na kutoa na kusapoti ile miradi ambayo wananchi moja kwa moja inawahusu. Sasa mradi wa bonde la mto Msimbazi uko ndani ya mradi unaoitwa DMDP, ambao mradi huo kwa sasa ndio umejenga mabarabara karibu yote yanayoonekana kwenye jiji letu Dar es Salaam yenye lami kwenye mitaa mbalimbali kwenye wilaya na majimbo mbalimbali ya Dar es Salaam. Huu mradi unaitwa DMDP, Dar es Salaam Metropolitan Development Project. Ni mradi unaofadhiliwa na Benki ya Dunia kwa kipindi kirefu, na sasa hivi tuko kwenye awamu ambayo tumeingia katika ufadhili wa kuhakikisha kwamba Dar es Salaam inajiepusha na janga la mafuriko hususan katika bonde la mto Msimbazi. Na kabla ya kufanyika kwa mradi huu, sisi wananchi tulioko pembezoni mwa bonde la mto Msimbazi tulikaa vikao vinavyoitwa Chareti kwa kushirikiana na Benki ya Dunia pamoja na TAMISEMI na wataalamu mbalimbali kwa kipindi cha miezi karibu 9, jinsi ya kufanya huu mradi utakavyofanywa kwa kiwango cha kisasa ambao unaweza kwenda kuondoa mafuriko. Katika hiyo ilikuwa ni kama feasibility study ambayo ilitumika karibu miezi 9 na Benki ya Dunia wenyewe walitualika sisi wananchi na wawakilishi wananchi na viongozi wa mitaa husika kushiriki na kutoa maoni yetu jinsi gani tungependa bonde la Msimbazi liwe. Imefika mahali kwamba imeonekana lazima wakazi waliopo kwenye bonde la mto Msimbazi wahamishwe. Na katika kuhamisha kwao haki zitafuatwa na zitazingatiwa, ikiwa ni pamoja na kuwalipa fidia. Na mradi huu unafadhiliwa kwa 100% na Benki ya Dunia. Na tuliambiwa na watu wa TAMISEMI ambao ndio wasimamizi wa mradi kwamba kuna sheria za benki ambazo ni za kimataifa na sheria za Tanzania. Zile zilizo nzuri ndizo zinazokwenda kutumika katika utekelezaji wa mradi na uhamishaji wa watu. Kilichokuja kuwashtua watu haya malipo, huko kote tulikotoka tumetoka kuzuri kabisa, lakini kwenye malipo ufinyu wa malipo yanayotolewa, hilo la kwanza. Lakini kuna kitu ambacho umekizungumza na sisi pia tumekiona, bajeti halisi iliyotengwa kwa ajili ya kuwahamisha wakazi wanaokusudiwa kwenye bonde la mto Msimbazi haijulikani na hatujaambiwa, pamoja na kwamba tulikuwa tukikaa na TAMISEMI mara kadhaa kwenye vikao tukiwa kama wawakilishi wananchi na viongozi wa serikali za mitaa, hatujawahi kuambiwa. Hilo ni swali la msingi, ni kiasi gani kimetengwa, mabilioni mangapi na kwa nyumba ngapi na nyumba za aina zipi ambazo zinakwenda kuhamishwa, ili tuone kama hiyo figa iliyowekwa inalingana na thamani ya uhamishaji unaokwenda kufanyika. Hilo la kwanza. Lakini la pili ambalo limekuja kuwashtua watu, tuliambiwa kwamba sheria za Benki ya Dunia, ina maana ni sheria za kimataifa, zitatumika kwenye uhamishaji. Kwenye haya malipo huwezi kuona sheria ya kwetu ipi ilitumika na sheria ya kimataifa ipi iliyotumika. Ndio huo unaosema hakuna transparency, hakuna uwazi katika hili. Yaani tumefungwa, ingawa tulikuwa tunaambiwa kwenye vikao na TAMISEMI kwamba sheria za Benki ya Dunia zitatumika, sheria za Tanzania zitatumika, ili mradi kuona kwamba mradi unafanikiwa na unatekelezwa. Kote huko tumevuka, lakini kwenye malipo hapa hatuoni hizo sheria zikituonyesha hii ina indicate fidia hii sheria fulani ya mwaka fulani. Lakini tunajua kuna mamlaka ya majengo, sijui ya ujenzi, sijui ya fidia, sijui yani wao kwao wamepangaje fidia. Yani hilo nalo tunatafuta kulijua, gharama zilizopo halisi leo. Nyumba ya vyumba vinne yenye bati katika jiji la Dar es Salaam, tuko kwenye jiji, katika jiji la Dar es Salaam, nyumba ya bati, nyumba iliyojengwa kwa tofali, nyumba yenye simenti, nyumba yenye madirisha na milango ya vyumba vinne tu, ni shilingi ngapi gharama zake? Hilo nalo watuambie, ili tuone vikokotoo walivyotumia, kama vitakuwa viko sahihi.
Tuko tayari sisi kuulizia kama ndio usahihi wenyewe. Lakini kingine kwa wanasheria, tulikuwa tunaamini kwamba mchakato huu unavyokwenda na ahadi zilizokuwa zikitolewa hata kwenye mikutano ya wananchi kwamba mradi wa Benki ya Dunia unafadhiliwa na Benki ya Dunia na wanatamani kuona mradi unakwenda vizuri, haki itendeke. Tuliamini maneno hayo, tukawa hatuna sababu ya kutafuta mwanasheria, na kweli ilitubidi na sisi tuwe tuna mwanasheria wetu, ili wakati wanakuja sasa kutaka kutulipa wangekutana na mwanasheria wetu waone malipo yanayostahili kulipwa kwetu sisi kama wananchi, ili tukae naye atuambie, jamani, hapa kuna moja, kuna mbili, kuna tatu, mnasemaje? Lakini hilo kwa bahati mbaya hatukulifanya kwa sababu ya kuamini kwamba wao watatenda haki. Kuna watu walishatangulia wamesaini na kuna watu leo wamegoma kusaini. Kwa hiyo kuna mpasuko mkubwa, na wenyewe walikuwa wakituambia kwamba sera za benki zinakataza kuwepo na upinzani kwenye mradi ambao kupatiwa ufumbuzi. Sasa tayari kuna mpasuko mkubwa, sio mdogo, mamia kwa mamia ya watu wanaokusudiwa kulipwa wamelalamikia fidia na wengine hawakusaini. Kuna kundi kubwa, sio kwamba ni kundi la watu wachache ambao ni wakorofi. Kwa hiyo tulikuwa tunakiri kwamba kuna vitu tulizembea kwa sababu ya kuamini kwamba wenzetu watakuja na haki, na hili lililobadilika limebadilika ni juzi na jana, Jumatatu, Jumanne na Jumatano, baada ya kuanza kuona strike. Hatukutegemea hivyo. Lakini Jumamosi iliyopita kabla ya juzi Jumatatu kuanza kuona hii fidia, tulikaa nao kwenye kikao TAMISEMI cha maandalizi ya shughuli hii ya Jumatatu. Hawakutuambia, hawakutupa idea yote, jamani, tunakuja mitaani kwenu, lakini mazingira yalivyo tunatarajia tutafanya hivi hivi hivi. Hawakusema juu ya malipo. Tukianza kuhojiana pale, amepatikanaje haya?